Watoto wa Mungu, ili mfarijiwe, ili mtiwe moyo, ili muendelee kubarikiwa, ili muendelee kujidai katika yeye Mungu wetu anayeishi milele. Mara nyingine adui huleta mashambulizi na akidhani ya kwamba ataturudisha nyuma, akidhani ya kwamba atatukatisha tamaa, lakini ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi, hakuna hata moja wa kukata tamaa. Hakuna mwanaume hata moja wa kanisa hili wa kukata tamaa. Hakuna mwanamke hata moja wa kanisa hili wa kukata tamaa. Hakuna kijana wa kiume hata moja wa kanisa hili wa kukata tamaa. Hakuna binti hata moja wa kanisa hili wa kukata tamaa. Hakuna mtoto anayejitambua hata moja wa kanisa hili wa kukata tamaa, na hakuna mzee hata moja wa kanisa hili wa kukata tamaa. Tuna Yesu, tuna Mungu, tumempata huyo, tumemng'ang'ania huyo, tumemshikilia huyo, anayo majibu katika kila liwalo, na kwa shetani tumeshindikana. Amen. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mseme awali ya yote ya kwamba Mungu awabariki na kitu. Mara nyingine tunapokuwa kwenye anga zetu, adui hujitahidi sana yana milima. Kuna mambo ambayo si rahisi wewe kuyashinda, si rahisi wewe kuvuka, lakini Bwana anasema ya kwamba lazima uvuke. Amekuokoa ili uwe wa kuvuka, amekuokoa ili uwe wa kushinda na zaidi ya kushinda, amekuokoa ili uwe wa kusonga mbele na zaidi ya kusonga mbele. Changamkeni kanisa la Bwana, mtetezi wetu yu hai, anaijua kazi yake, anaiweza na atatutetea tu, atakutetea tu, atakushindia tu, atakuvusha tu, atakupeleka mbele tu hadi mwisho wa safari. Hili ndilo ninalolijua na si vinginevyo. Nimemwona maishani mwangu akitenda na hana upendeleo. Our God doesn't show the favoritism. Yeye hana upendeleo, daima amejipanga kwamba amwezeshe kila ambaye amemkimbilia yeye, amwezeshe katika kila liwalo. Mungu atakuwezesha tu. Amen. Mungu yupo ili kuwezesha watu. Mungu aliye katika nafsi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, yupo kwa ajili ya kuwezesha watu. Atakuwezesha. Usiogope. Fear not. In Jesus name. Fear not. Usiogope, atakuwezesha. Atakushindia. Atakufanya usonge mbele. Utavuka kwenye milima na mabonde. Tukiwa na Bwana hatushindwi, tukiwa na Mungu hatushindwi, tukiwa na Yesu hatushindwi, tukiwa na Roho Mtakatifu hatushindwi, na haitatokea hata siku moja mimi na wewe tukashindwa, wewe binafsi ukashindwa kwa namna yoyote ile. No, sio tuliyoitiwa na Mungu. Mungu ametuita ili tumuone maishani mwetu na ili ya kwamba tuishi maisha ambayo ni ya ushindi na tumshangilie maishani mwetu na tumtukuze yeye kwamba hakika yeye ni Bwana wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe tarajia kumuona Mungu, umekuja, asante kwa Bwana. Tarajia kumuona Mungu kwa sababu yeye popote walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina lake anakuwepo hapo, ili ya kwamba aseme nao, maana Mungu wetu utamani ya kwamba ajioneshe ya kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu kwa wale waliokamilika mioyo yao kuelekea kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Adui alijaribu kuishika hata sauti yangu isitoke, lakini imeteza kumtoa nyoka pangoni. Anaposema msiogope, chukua hilo, chukua ya madhabahuni. Acha kuchukua ya kwenye anga zako, acha kuchukua ya kazini kwako, acha kuchukua ya Shuleni kwako, chuoni kwako, chukua ya madhabahuni pa Bwana. Mungu ana vitu ambavyo vimesheheni uponyaji. Chukua yaliyo ya Mungu, yatakusaidia. Hata adui akijaribu kukusahaulisha, wewe sema ya kwamba nimemsikia Mungu madhabahuni. Mtumishi fulani akimwakilisha Mungu amesema nami kwa lugha nyepesi, nimeelewa, ninachukua ya madhabahuni. Full stop. Amina. Si vinginevyo huwa tunachukua ya Mungu. Tuwapo duniani, yapo mengi yanasimama, yapo mengi yanaibuka, lakini hatutakiwi kuyachukua hayo. Cha kufanya ni kuyachukua yaliyo ya Mungu na kuendelea kumwambia Mungu ya kwamba umeniahidi, umesema utafanya, umesema utanitetea, umesema utanishindia, na hilo ndilo ambalo Mungu nimelizingatia. Nimezingatia yaliyo ya kwako Mungu, sijazingatia ya shetani, sijazingatia ya mapepo, sijazingatia ya maroho machafu yaliyomwagwa kutoka kuzimu ili kuvunja moyo watu, ili kukatisha tamaa watu. Mimi nimeyachukua ya Mungu na nimeyazingatia hayo. Jehova, ninakuamini na najua ya kwamba utasimama kama Mungu, utanipigania, utanitetea, utanishindia. Kila mmoja ameitwa kivyake. Mimi nimeitwa kama Mbalinga na siku zote ninahubiri kama Mbalinga. Yule naye ameitwa kivyake kwa namna yake, anahubiri kama yeye na yanatusaidia yale ambayo anahubiri, lakini na mimi ninayoyahubiri yamekuwa yakinisaidia mwenyewe kwanza, na nina uhakika ya kwamba wewe ukiyachukua na kuyaishi yatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume aliyeokoka si wa kawaida, hawezi kuyumbishwa, hawezi kubabaishwa. Hata milima ikiinuka ikasimama mbele yake kwa namna yoyote ile, mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu anavuka kwenye milima na mabonde bila shida, anaendelea mbele bila tatizo. Hata yakisimama ya kusimama, hata ndio yakijitokeza ya kujitokeza. Mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu, maana kila aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anasonga mbele, anapenya. Jamani, kuna mpenyo, jamani, kuna breakthrough. Wana wa Mungu, kuna penetration. Haleluya! Hatushindwi na hatutashindwa. Chukua hilo ya kwamba hushindwi na hutashindwa, na mbinguni unaenda kwa jina la Yesu. Tutaonana tu, atatutetea kwa nguvu zake, ametuokoa, na kwa nguvu zake anatulinda, na kwa nguvu zake anatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Sema nina nguvu katika yeye aliyeniokoa, sishindwi na sitashindwa. Naendelea mbele, ni mshindi. Nimeitwa na Mungu ili niwe mshindi. Nimeitwa na Mungu ili nisonge mbele, ili nimuishie, ili nimtumikie. Sishindwi na sitashindwa. Hayo yana upako. Naweza ukachukulia ni vitu vya kawaida tu, lakini hayo ndiyo kabisa kabisa. Yupo Roho Mtakatifu ameachiliwa humo, kuna upako umeachiliwa humo. Bwana asifiwe. Basi hicho mkisikie, na naamini kabisa ya kwamba kitafanyika baraka kwenu. Amina, amina. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa naendelea kujisubiria subiria kidogo kwa ajili ya hali ambayo ilikuwepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeendelea kuimarika, asante. Nimeendelea yani mpaka hapo nimeza. Tuombe. Asante Baba yetu na Mungu wetu uliye juu sana, uishie milele, utoshaye na uwezaye, uliye kimbilio, uliye nguvu na ngome, uliye msaada wa karibu, uliye faraja yetu na uliye amani yetu, uliye jibu letu. Mshukuru Mfalme mwema kwa mema yote umeendelea kututendea. Tumekuona Baba Mwaminifu Mungu wa mbingu na nchi, umetuleta nyumbani mwako. Japo e Mungu wa mbingu na nchi, adui yako. Amen. Somo linasema pamoja na Mungu tunaweza. Bwana asifiwe. Pamoja na Mungu tunaweza. Hebu sema pamoja na Mungu tunaweza. Sasa sema wewe kama wewe, pamoja na Mungu ninaweza kabisa. Haleluya. Pamoja na Mungu unafanya nini? Unaweza. Bwana asifiwe. Na kwa kichwa hiki unachoweza kufanya maishani mwako unapoona ya kwamba kuna mambo yanakwenda sivyo, unachoweza kufanya na inakwenda mchaka mchaka. Kwa sasa mambo yetu yamebadilika kidogo, kwa hiyo nitakwenda mchaka mchaka ili pale ambapo nimelenga kwamba niishie, basi nisipitilize, nisipite pale, nisivuke pale, niishie pale ambapo nimejipanga kwamba niishie. Amina. Kwa hiyo hebu rudia kwamba pamoja na Mungu ninaweza. Maana Mungu hakuna la kumshinda, na katika yeye nina nguvu za kutosha. Sema kama Paulo alivyosema katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 ya kwamba anayeweza mambo yote katika Mungu mwenye kumtia nguvu. Mimi hapa kama mcha Mungu, kama ilivyokuwa kwa Paulo, alimcha Mungu. Yule Mungu ambaye Paulo alimcha ndiye ambaye na mimi ninamcha, na kwake huyo Mungu zipo nguvu, upo uweza, ipo mamlaka katika Mungu. Ninaweza kama Paulo alivyoweza, na mimi ninaweza. Zile nguvu za Mungu ambazo ziliachiliwa ndani ya Paulo hata akajidai ya kwamba anaweza, anayaweza mambo yote katika Mungu mwenye kumtia nguvu, na mimi hapa ninayaweza mambo yote katika Mungu mwenye kunitia nguvu, katika Yesu mwenye kunitia nguvu, katika Roho Mtakatifu mwenye kunitia nguvu. Hiyo Trinity imesheheni vitu vikubwa. Huo utatu umesheheni vitu vikubwa. Na wewe unapotengeneza connection na Mungu, yaani muunganiko na kudumu katika kuliitia jina lake na kuendelea kumwambia Mungu ya kwamba wewe umeniahidi, wewe Mungu umesema mwenyewe na neno lako unaliangalia ili ulitimize. Bwana wangu mwema, liangalie neno lako ulitimize kwangu. Hapa ni penye. Amen. Hapa nivuke, na utavuka kwa jina la Yesu. Amen. Nimesimama na habari njema kama hiyo. Duniani kumejaa habari mbaya mbaya, lakini kwa Mungu wetu kuna habari njema, na watumishi wa Mungu wanaowakilisha aliye juu daima wanasimama na habari njema kiasi kwamba wale wanaowahudumia wanaachana nao, hakika wakiwa wamejawa na matumaini, wakiwa wamepokea kitu kutoka kwa Bwana, hata kama walikuwa dhaifu kwa namna yoyote ile, wanatoka nyumbani mwa Bwana, wanaachana na watumishi wa Mungu wakiwa wamejawa na matumaini, wakiendelea mbele pasipo hofu ya aina yoyote ile. Vitu ambavyo vinatesa sana kanisa, usiteswe kwa jina la Yesu. Na ndio maana Mungu ameona mema lete ujumbe huu ili usiteswe, ili usionewe, ili usiwazewaze ya kwamba nitafika kweli, nitashinda kweli. Walio wa Mungu ni washindi, walio na Yesu ni washindi, na wanafika kule yaliko matumaini yao. Wanafika tu, watafika tu, wataingia tu kwa shangwe Na kumtukuza Mungu, na wakikutana na watumishi ambao walikuwa wanawatumikia huko duniani, watawashukuru na kusema ya kwamba mlijaa kutuhimiza, mlituhimiza, ulinihimiza, na kwa kweli kuhimiza kwako kumenisaidia. Yale yote uliyokuwa mnayawasilisha, mliokuwa mnayawasilisha yalinisaidia, yameniwezesha, nimeingia huko ambako haikuwa kazi rahisi kuingia. Ya ndio, elewa hicho pia ya kwamba sio kazi rahisi kivile kama ambavyo mtu anaweza akadhania. Ya tangu zamani za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Jawa na nguvu. Bwana asifiwe. Endelea kuliitia jina la Bwana maishani mwako ya kwamba Mungu nisaidie, wala usione ya kwamba ile kusema umeokoka ndiyo inatosha. Ile kukata shauri haitoshi. Hapa sio paradise, hapa sio paradiso, hapa sio mbinguni. Ni kweli tumekata shauri, ni kweli tumeokoka, lakini bado tupo hapa duniani. Ndio tunakutana na vitu vingi vingi. Adui mara nyingi anajitahidi atuburuze, anajitahidi atugaragaze, anajitahidi afanye uonevu kwa namna mbalimbali, lakini cha kufanya sisi ni kuendelea kumng'ang'ania Mungu, kuliitia jina lake na kumsihi kwamba aonekane, afanyike msaada kwetu, aendelee kutulinda, aendelee kutuokoa na tunapomwomba hivyo anapata kutenda mambo makubwa juu yetu kabisa. Kwa hiyo cha kufanya ni kuendelea, useme nimeokoka muda mrefu sana. No, endelea kuishi kama umeokoka jana. Bwana asifiwe. Na uendelee kuliitia jina la Bwana ukimsihi kwamba Mungu ashughulike na wewe, akulinde, akutunze, akuponye. Na kadri unavyofanya hivyo, ni kweli usiopingika kwamba Mungu atajidhihirisha kwako, atatenda mambo makubwa, atatenda mambo ya ajabu. Bwana asifiwe. Wewe Mungu ameona vema awakumbushe ya kwamba pamoja na yeye mnaweza. Amen. Bila kuwa na excuse. Is it possible? Tunasema it is possible in Jesus name. Bwana asifiwe. Inawezekana kweli. Ya madhabahu inasema kwa jina la Yesu inawezekana. Amen. As human being, mtu anaweza kajiuliza hivyo kama mwanadamu, hivi kweli? Madhabahu inasema ni kweli kabisa, walio na Mungu wanaweza, walio na Mungu kwao yote yanawezekana. Ni lugha nyepesi tu, pamoja na ugumu ambao ulikuwepo, maana kwa kweli si kwa sababu hatujawahi kuiombea ibada, hatujawahi kufika wake ambao asingependa ujio wao uwe bure mahali hapa, basi ana kitu. Na hadi hapo tukisema ya kwamba now it is enough, sasa inatosha kutokana na ABC. Kuna mtu ameshapokea kitu kutoka kwa Bwana, atatoka akisema ya kwamba nilipoingia nyumbani mwa Bwana nimemsikia Mungu akisema na mimi, sijamsikia Mbalinga akisema na mimi, lakini nimesikia Mungu aishie milele ashikaye maagano, ambaye ndiye Mwokozi wangu. Yeye amesema na mimi kwa lugha nyepesi, nimetoka na kitu, nitaendelea kujiishi hicho. Halafu katika kuendelea kujiishi hicho, nitaendelea pia kumuona Mungu anayeishi milele, ambaye siku zote analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa habari ya pamoja na Mungu tunaweza, ndicho Mungu ametuitia. Tuwe watu tunaoweza, sio tunaoshindwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho Mungu ametuitia au ameniitia tuwe au niwe wa kuweza, sio ninayeshindwa kwa namna yoyote ile. Bwana asifiwe. Mtume Paulo aliliona hilo na kukiri kuwa anayaweza mambo yote katika yeye Mungu mwenye kumtia nguvu. Hebu tusome hilo andiko, mzee wa kanisa, na ulikuwa unaandaa matangazo. Hebu tusome hilo andiko wa Filipi sura ya 4 mstari wa 13. Inapendeza sana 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 kusoma vifungu.
Ili ya kwamba mtu asije akasema ya kwamba mchungaji aliyokuwa anahubiri ni ya kwake mwenyewe. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Hujafika? Aliyefika atusaidie. Wafilipi 4:13. Aha. Ndio.
Anasema lakini nimefanya.
Wafilipi 4:13.
4:13.
4:13.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Basi Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyo ni mtumishi wa Mungu Mtume Paulo. Alikuwa katika mwili wa damu na nyama kama vile mimi na wewe tulivyo. Alikuwa mwanadamu kama vile mimi na wewe tulivyo. Lakini alipompata Yesu akaendelea kuyaishi yale ambayo alielekezwa, na katika kuendelea kuyaishi hakuona ya kwamba inawezekana popote yeye akashindwa. Anakiri ya kwamba anayaweza mambo yote katika Mungu mwenye kumtia nguvu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anakiri hivyo ya kwamba anayaweza mambo yote katika Mungu mwenye kumtia nguvu. Baada ya kuokoka hakuwa anajitazama au kujiangalia yeye mwenyewe. Alidumu katika kumtazama au kumwangalia Mungu aishie milele na kumuomba. Aliomba sana maisha yake yote. Baada ya kuokoka alikuwa muombaji, alikuwa anaomba, alikuwa prayerful, alikuwa anaomba. Alipaza sauti yake mbele za Mungu akimsihi Mungu kwamba yeye amuongoze, amsaidie katika yote, amwezeshe katika yote. Na katika kufanya hivyo, alichokiona kwa Mungu ni hicho, kwamba huyu Mungu aliachilia uweza wake ndani ya Mtume Paulo. Mungu aliachilia nguvu zake ndani ya Mtume Paulo kiasi kwamba kushindwa haikutokea kwake Paulo hata siku moja. Baada ya kuokoka kwake aliendelea vizuri hadi mwisho wa safari. Matamanio ya Mungu ndiyo hayo ya kwamba hata wewe, iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni kijana wa kiume, iwe ni binti, iwe ni mtoto unayejitambua, iwe ni mzee, yaani kabisa usishindwe bali ushinde. Oh, usiwe mtu ambaye ni wa kushindwa, bali uyaweze mambo yote kama ambavyo Paulo yeye anasema anayaweza mambo yote katika yeye Mungu mwenye kumtia nguvu. Ndugu zangu, inawezekana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ndio, tuwapo duniani, mara adui ameleta hiki, mara ameleta hiki, na anajua ya kwamba kwa namna moja ama nyingine anaweza tu akakuangusha, akakugaragaza, akakukatisha tamaa, ukafika mahali ukasema mimi na wokovu basi, mimi na Yesu basi. Ashukuriwe Mungu kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu, asingependa hilo litokee maishani mwako. Matamanio yake ni kukuona unasonga mbele. Matamanio yake ni kukuona ukiishi maisha ambayo ni ya ushindi. Matamanio yake ni kukuona hakika ukisonga mbele na si vinginevyo, na ukisema ya hata kuokoka nilichelewa, ningejua wokovu ni mzuri namna hii nisingechelewa kuokoka, ningempa Yesu Kristo maisha yangu mapema kabisa kabisa, ili ni ufaidi wokovu huu. Maana kimsingi, ndugu zangu, wokovu ni mzuri. Amen. Wokovu ni mzuri. Amen. Kuwa na Mungu ni jambo zuri linalopendeza sana sana. Amen. Na tunapokuwa na yeye anatuwezesha, anaachilia nguvu zake, anaachilia uweza wake ndani mwetu Tunapoona ya kwamba hapa kuna ugumu, hatuwezi, tunapoliitia jina lake na kumwambia Mungu kwamba onekana hapa, Mungu anajidhihirisha, Mungu anatutokea mzima mzima, anatenda, anafanyika jibu. Maana anatamani tuendelee mbele, anatamani kwamba kazi aliyoifanya kubwa sana isiwe bure, bali hakika iwe na matokeo chanya, na kwamba siku moja kabisa kabisa twende tukamuone huko aliko yeye. Kwa hiyo hebu hata pale ambapo ulikuwa unawaza waza, Mungu wangu, sijui hapa kama kweli inawezekana, sijui kama kweli hapa ninavuka. Madhabahu inasema ya kwamba hata hapo inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na lile ambalo naona ni gumu, wenzio huwa wanasema kwamba hili nalo linapita kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukiona ya kwamba kwa kweli hapa hili ni skadi, hili ni gumu sana, hili ni zito sana, sidhani. Mungu anasema hata hapo atakutetea. Yupo ili awatetee watoto wake. Yupo ili awatetee wababa wanaomkiri yeye. Yupo ili awatetee wamama wanaomkiri yeye. Yupo ili awatetee vijana wa kiume wanaomkiri yeye. Kwa hiyo ndugu yangu, usifike mahali ukasema niko kwenye changamoto, yani kuna mambo yamenichanganya, yani sioni hata njia. Our God can make the way where there is no way. Hallelujah. Our God is ready to make the penetration. Our God is ready to make the breakthrough. Mungu wetu anaweza. Bwana asifiwe. Na nayaseme haya, mimi nayasema na ni kwa sababu nimemuona maishani mwangu mara kwa mara likijirudia hilo, yakija magumu, jicho langu linamtazama Mungu, siangalii yale magumu na kusema ya kwamba Mungu wangu sijui hapa itakuwaje, au hata kusema. Wengine huwa wanasahau kama wana Mungu, wanasema mama yangu au baba yangu au sijui shangazi yangu, hapa itakuwaje? Tunaye mtetezi wetu ambaye yu hai, anaishi milele. Cha kufanya ni kumuita yeye na kumwambia ya kwamba onekana Bwana sawasawa na ahadi za neno lako, maana mimi ninakuamini wewe, maana mimi ninakutegemea wewe. Oh, sina mwingine ila wewe Jehova, na ahadi zako ni amina na kweli. Neno lako umesema unaliangalia hilo ili upate kulitimiza. Na mimi nirudie kusema ya kwamba our God watch his word in order to fulfill it. Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza juu yako. Amekuahidi yale aliyokuahidi, yuko tayari kuyatekeleza, yuko tayari kuyatimiza, atatimiza, atatimiza. Katika hilo atakushindia, katika hilo atakuvusha, katika hilo atakutetea, katika hilo itabaki kuwa historia. Wala utaendelea kusema mimi sasa sijui nakuwa hivi, sijui mpaka lini, yani maisha yangu yote ndio itakuwa hivi hivi. Nani anasema hayo? Mungu hasemi hayo. Mungu anasema atafanya kitu. Amen. Atafanya kitu kwako. Tarajia kufanyiwa na Mungu aishie milele. Tarajia kutendewa na Mungu anayeishi milele. Imani yangu sio ya kushindwa. Imani yangu sio ya kutokufanikiwa. Imani yangu sio ya kutokuvuka kwenye milima na mabonde. Imani yangu ni hii ya kwamba pamoja na Mungu, pamoja na Yesu, pamoja na Mungu Roho Mtakatifu ninaweza, na kanisa nalolichunga linaweza. Asikuhubirie mtu tofauti na haya ambayo Mungu amenipa kuyawasilisha madhabahuni pake. Chukua hili ya kwamba pamoja na Mungu unaweza. Sema pamoja na Mungu ninaweza. Amen. Amen. Sema pamoja na Mungu ninavuka. Sema pamoja na Mungu nitavuka. Sema pamoja na Mungu nitapenya.
Kuna usemi umezoeleka, si hata na ninyi mnautumia au vipi? Mnasema kutoboa. Sasa kama na ninyi mnautumia huo, hebu sema pamoja na Mungu ninatoboa kwa jina la Yesu. Maana kwake Mungu ninayemwamini, ninayemtegemea, iko nguvu. Nini kisimame alafu naendelea kuangalia katika hili kweli ninashinda? Hata katika hilo unashinda na zaidi ya kushinda. In Jesus name we are more than the conquerors. Hallelujah. In Jesus name we are more than the conquerors. Kwa jina la Yesu sisi ni zaidi ya washindi, tunasonga mbele. Amen. Na tutasonga mbele, tunajidai, tunaenda, tunaenda. Na anasema hawaendi, na anasema nimewakamata hawa na hawataenda. Tunasema wanaenda, tunasema kanisa la Mungu linaenda, tunasema kanisa la Mungu linashinda na zaidi ya kushinda. Tunasema kanisa la Mungu linavuka na zaidi ya kuvuka. Yes, tuna nguvu katika Bwana, tunaendelea, tunajidai. Na mara nyingine hata shetani anaposema sasa nimekuweza, tunaanza hata kurukaruka. Tunaye Bwana wa majeshi, tunaye Jehova aishie milele. Sisi ni washindi na zaidi ya washindi, hatushindwi na hatutashindwa. Tuna Yesu, walio na Yesu hawashindwi. Wako wenzetu wametangulia mbele za haki, walimuishia Mungu. Wengine wengi wao wanaitwa faith heroes, the faith heroes, mashujaa wa imani. Ndio, waliishi kama ambavyo tunaishi. Walikutana na mengi, walikutana na vitisho, lakini wakasema tunaishikilia imani hii, tunamshikilia Mwokozi Yesu, haturudi nyuma, hatuachi imani hii tunayoikiri, tunasonga mbele. Wakasema tunasonga mbele, tunasonga mbele. Wamemaliza safari, wako juu, siku moja tutawaona. Wameshinda, wameshinda vita. Na mpango wa Mungu ni kwamba hata wewe baba ushinde vita, hata wewe mama ushinde vita, hata wewe kijana wa kiume ushinde vita. Alafu Mungu anatangaza akisema ya kwamba vita sio vyako, battle is not yours. Ya, vita sio vyako, lakini vita ni vya Mungu aishie milele, ashikaye maagano. Vita ni vyake. Amina. Endelea kuvipiga vita vizuri vya imani. Mshike Yesu. Tunapoitwa leo, mwambie Mungu ya kwamba bila wewe siwezi. Mwambie Yesu ya kwamba bila wewe siwezi. Mwambie Roho Mtakatifu ya kwamba bila wewe siwezi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu maombi kama hayo yanapofika kwenye sikio lake Mungu, kwenye sikio lake Yesu, na yeye anakwenda mbele za Mungu. Kuna mtu mmoja huko anakutaka sana, amekung'ang'ania na anasema hayuko tayari kuiacha imani hii, na anaendelea kukiri ya kwamba bila wewe Mungu huwezi. E Mungu Baba, Yesu anasema, maana Yesu ni mwombezi. Tuna intercessors wawili, Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Si hatuombewi na Bikira Maria, eh? Si ndio jamani? Wenzetu wametengeneza watakatifu wao, wanasema ya kwamba hao ndio wanaowaombea, lakini kibiblia tuna wawili tu ndio ambao ni intercessors. Yesu Kristo mwombezi wetu kwa Baba. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu mwombezi wetu kwa Baba. Amen. Amina, amina. Na maombi yale yanamfikia Mungu, yanamgusa Mungu. Kwa anapoonekana mtu huko anasema, yaani hata iweje, nimekutana na haya lakini siachi Yesu. Mungu Baba nikumbuke, nisaidie, siachi Yesu. Anatoka na machozi hapo, na maombi hayo huwa yani kabisa kabisa ni mazuri sana, yanamgusa Mungu. Maombi yale, maombi ya machozi, mtu anakuwa mbele za Mungu, analia mbele za Mungu, e Baba, siwezi bila wewe, nisaidie, na imani hii siko tayari kuiacha. Yesu sitamuacha, wokovu sitauacha, naendelea mbele hata iweje. Mungu, mimi naendelea mbele. Maombi hayo Yesu anayasikia, anayapeleka mbele za Mungu kama maombezi wetu. Bwana yeye anaomba yeye kama yeye, lakini pia yale tunayoomba sisi anayachukua, anayapeleka mbele za Mungu. Ona mwanamke mmoja kule Mbezi Juu, Jijini Dar es Salaam. Ona mwanaume mmoja kule Mbezi Juu jijini Dar es Salaam. Ona kijana mmoja wa kiume kule Mbezi Juu jijini Dar es Salaam. Binti mmoja, ndio mzee mmoja ya analia masikioni mwako, na anayo yakiri ni haya hapa kwamba hayuko tayari kuacha wokovu. Na maombi kama hayo Mungu anayapenda kweli kweli, anayataka kweli kweli ayasikie, alafu anajionesha mara ya kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu kwa waliokamilika mioyo kuelekea kwake, badala ya mtu kusema ya kwamba kwa sababu hiki ni kipindi cha neema, labda tu nifanye, nitumie namna nyingine, njia nyingine, niweke pembeni wokovu kwanza. Wokovu sio wa kuweka pembeni. Sema wokovu sio wa kuweka pembeni. Sema Yesu sio wa kumuweka pembeni. Sema utakatifu sio wa kuweka pembeni. Natakiwa niung'ang'anie, niushikililie huo utakatifu, niutake sana huo utakatifu. Kama katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 neno linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu kama asipokuwa nao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa yale maombi yako yawe na mashiko, yale maombi yako yani kabisa yawe na zile akili za kimungu, yawe ni maombi ambayo yameenda darasani. Ndio. Basi Mungu, kutokana na ABC na kuacha kwanza, alafu baadaye nitakurudia tena. Unapomwacha Yesu kesho yake au muda huo huo anarudi kulichukua kanisa lake. Inakuwa mbaya sana hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na ninalojua ni moja tu, nikukumbushe, maana kama hakuna mwingine wa kukukumbusha jambo hili. Namshukuru Mungu, hicho ndicho ambacho Mungu amekiweka ndani ya moyo wangu katika utumishi nilio nao, kuambia watu ya kwamba inawezekana katika jina la Yesu. Amina. Kwamba ushindi unawezekana kwa jina la Yesu. Mwingine anaposema we, dunia hii kweli, ona kile, ona kile, haya yote kweli, haya yote kweli, haya yapo sawa, lakini Mungu wetu naye yupo. Wangesema amen. Hayo yapo unayoyaona, lakini Mungu aishie milele, ashikaye maagano naye yupo, na yupo kazini ili kumpigania mtu, ili kumtetea mtu, ili kumshindia mtu. Amen. Sema kushindwa hakupo. Sema sitashindwa kamwe. Niliokoka mwaka ule, niko na Yesu. Mungu anataka kwamba niendelee na Yesu, niendelee na wokovu. Kwa hiyo sitaacha wokovu, sitamuacha Yesu, nitaendelea mbele hadi mwisho wa safari. Nitaiona mbingu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nitamwona kama alivyo. I will see him as he is. Hapa naweza naona Madam Eunice tu. Wengine tumekuwa na kigugumizi. Okay, na mtu naye anaweza. Okay, na mwingine naye yupo anaweza. Haleluya, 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 haleluya. Tuna Yesu, tunaenda. Haya myakumbuke, haya myazingatie. Bwana asifiwe. Myaishi hata lingija lililoje baya, gumu, zito. Kumbuka madhabahu ya Bwana ni nini ambacho imekuwa ikiwasilisha kila inapoitwa leo, iwe ni mchungaji mwenyeji, iwe ni wageni wanapokuja, nao wanawasilisha kitu kile kile, ya kwamba katika Kristo Yesu Bwana wetu tunaweza. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kushindwa. Amen. Kuna kushinda. Amen. Amen. Tunaweza. Hebu sema ninayaweza mambo yote katika yeye mwenye kunitia nguvu.
Yupo kwa ajili yangu ili anitie nguvu, ili aniwezeshe, ili anivushe, ili anipiganie, ili anishindie. Nasonga, nitasonga kwa jina la Bwana wa majeshi, nitaiona mbingu ambayo Mungu wetu ameiandaa kwa ajili yetu. Shika hilo. Bwana asifiwe. Mwenzako Paulo mtumishi wa Mungu mlokole kama wewe, yeye akasema nayaweza mambo yote katika yeye Mungu mwenye kumtia nguvu. Na baada ya kuokoka kwake, kwa kweli aliishi maisha safi kabisa, na Mungu alimwezesha katika yote. Hakufika mahali akashindwa, japo kifo chake alikufa kama mfia imani, lakini ukweli unabaki pale pale ya kwamba mtumishi wa Mungu Paulo aliyaweza mambo yote. Wokovu aliuweza, utakatifu aliuweza. Amen. Yaani hakuna mtu nampenda kama huyo anayeweza wokovu, anayeuweza utakatifu. Tumeitiwa utakatifu. Amen. We have been called by God in order to be holy. Amen. Tumeitwa na Mungu ili tuwe watakatifu. We thank him that it is possible for us to be holy. Shukuru Mungu ya kwamba inawezekana kwetu sisi kuwa watakatifu. In himself, katika yeye mwenyewe inawezekana. Amen. Hata lile ambalo inawezekana linakunyemelea, shetani anakungurumia kama simba akitafuta mtu wa kumumeza. Ndio, anatafuta kwa kila njia ajipenyeze, akuharibu, akuharibu. Unachoweza kufanya ni kumpinga, kama neno la Mungu linavyosema katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8 ya kwamba mpingeni shetani naye shetani atawakimbia ninyi. Mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia ninyi. Tunapompinga shetani, shetani anasikia ule upinzani ambao upo, halafu anakimbia, anakwenda zake. Weza kufanya from time to time, whenever called today, you have to resist Satan and Satan will flee from you. Unatakiwa kumpinga shetani naye shetani atakukimbia. Kanisa tunatakiwa kumpinga shetani naye shetani atatukimbia sisi. Amen. Siangalie na kusema sisi tu na sijui kama kweli, sijui kama kweli. Yupo Mungu mwenye kanisa lake. Madhabahu inatangaza kitu hicho ya kwamba yupo Mungu mwenye kanisa lake. Ameliokoa, hakuishia kumwokoa mtu moja moja, lakini anaendelea kuwaokoa tena na tena, anaendelea kuwalinda watoto wake, anaendelea kuwapigania watoto wake. Ndio maana sehemu fulani anasema msiogope, maana mimi niko pamoja na ninyi ili niwaokoe ninyi, msiogope. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shika hilo, usiogope. Amen. Na Mungu anakiri hivyo kile napoitwa leo katika kipindi cha mwaka mzima wenye siku zipatazo 360 na ngapi? Na 5 na 6. Yeah, whenever called today. Kile napoitwa leo, Mungu anamwambia mtu wake anayemwamini ya kwamba mwanangu usiogope. Haleluya. Itakuwa ni ajabu na itakuwa ni dhihaka mbele za Mungu inapotokea kwamba wewe unaogopa. Usiogope. Cha kufanya usiogope. Tengeneza connection na Mungu, mwishie Mungu. Alafu kila linalokuja mwambie, mkumbushe Mungu ya kwamba ahadi zako ni kwamba utawapigania walio wa kwako. Ahadi zako Mungu ni kwamba utanipigania, utanitetea, utanishindia. Katika yapi? Ni katika changamoto hizo hizo ambazo zinainuka juu yako, waweza kuzishinda kwa hakika, kwa sababu yupo Mungu mwenye kukushindia. Sema amen. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu waliitwa kama watumishi, na labda nisiseme wote, wengine nitawasema siku nyingine ili wasaidie ninyi kama wacha Mungu, lakini ili wasaidie wale ambao ni watumishi wa Mungu watarajiwa, wakiwa na ile specific call au wito maalumu, ndio kwa ajili ya kazi maalumu. Hili nalo linaweza likakusaidia.
Ya, katika hayo ambayo nimeshayasema, ya Mungu anataka kwamba sisi tusiwe na excuse kwa namna yoyote ile. Mungu anaposema kwamba fanya hiki, hutakiwi kuwa na udhuru wa namna yoyote ile. Sema Mungu ambaye ameniagiza ya kwamba nilifanye hili, ni tayari kulifanya hilo katika jina la Yesu, na Mungu niwezeshe. Bwana asifiwe. Alafu Mungu anasimama kama Mungu anakuwezesha katika hilo, lakini pia kwa watumishi kama watumishi, kwa sababu natamani niwaongelee kidogo watumishi. Musa tumeshamwongelea, aliitwa na Mungu na alikuwa na udhuru. Ya, alikuwa na udhuru, alikuwa na udhuru. Mimi ni nani Bwana? Akasema mengi mengi, hata kuongea sijui. Ndio, labda chagua mtu mwingine umpe hilo jukumu, yeye alisimamie, yeye aenda kalitekeleze hilo. Mungu kamtumie huyo, sio mimi, kutokana na ABC. Lakini Mungu alikuwa amemuona Musa kwamba ni chombo chake cha baraka kabisa, na hakutaka kumsikiliza Musa ya kwamba eti siendelee kuwa na mpango wa yeye Mungu kumtumia huyu Musa. Mungu aliweza kumjibu huyo Musa, lakini pia kuna wengine wawili ambao ni kama Musa tu, nao walikuwa na excuse, hatuwezi Bwana, lakini Mungu akasema ya kwamba nenda kafanye. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Walipokuwa na udhuru, hii kazi ni ngumu, hii kazi sio kitu chepesi kivile kama mnavyodhania. Walio wengi huwa wana udhuru, wanasema ya kwamba siwezi Bwana. Ya. Kwa hiyo Musa alikuwa na udhuru, lakini kuna kitu ambacho Mungu alimjibu, japo kwa ufupi. Hebu tuone kile ambacho Musa alitamka na kile ambacho Mungu alimjibu mtumishi wake Musa. Hebu tuone hiyo Kutoka, japo kwa wakati wako utasoma sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 15, lakini kwa ajili ya kukomboa muda tusome mistari miwili tu, ule wa 11 na wa 12. Kutoka 3, Exodus chapter 3. Ya, Kutoka hiyo 11, 12.
Musa akawaambia Mungu. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa alikuwa na udhuru kama huo, anasema mimi ni nani Bwana? Akasema mengi mengi, akajitathmini, akaona hapa yani hamna kitu kabisa, siwezi, siwezi, siwezi. Mpaka katika miujiza ambayo Mungu aliifanya, alifanya muujiza mmojawapo kwa ajili yake Musa tu, ili kuimarisha imani yake, ili kuijenga imani yake. Badala ya kujiangalia mwenyewe kwa habari ya utumishi huo, amwangalie Mungu. Kwa hiyo alikuwa na excuse, alikuwa na udhuru, lakini katika udhuru ule jibu la Mungu likawa hili ya kwamba mimi niko pamoja na wewe. Amen. Iwe ni katika utumishi, iwe ni katika wokovu ambao tumeupata. Mimi nimeupata miaka karibu 44 iliyopita. Mungu yuko pamoja na mimi katika wokovu wangu, ananiwezesha. Kwa akili zangu nisingeweza. Ndio, nimeweza katika yeye mwenye kunitia nguvu. Nimeishi maisha matakatifu ni katika yeye mwenyewe ambaye aliniita akaona vema anitoe mahali pabaya pachafu pasipoelezeka. Amen. Kwa sababu tunaposema mtu ameokoka, maana yake kuna mahali pabaya ya kulikuwa na hatari fulani ambayo ilikuwepo na Mungu akamtoa mtu katika hatari hiyo. Na sisi tulikuwa dhambini, tulikuwa tumetumbukia ya kwenye shimo, tulikuwa tumetumbukia ya kwenye dimbwi, tulikuwa dhambini, lakini Mungu akatutoa huko. Baada ya kutuokoa, anaendelea kuwa na sisi ili ya kwamba tuendelee, yani kuliishi lile kusudi lake, tuendelee kumuishia yeye, tuendelee kumtegemea, tuendelee mbele, Tukiwa tunaishi maisha ambayo yanampendeza huyu Mungu ambaye anaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hata kwa habari ya utumishi ni vivyo hivyo, ni vivyo hivyo. Mungu alipomuita alitaka kwamba huyu Musa akawatoe Israeli mikononi mwa Farao ambamo walikuwemo kwa miaka kama 430. Mungu alikuwa ametaka kufanya kitu hicho. Sasa Musa anasema siwezi Bwana. Mungu anasema ya kwamba mimi kwa kazi hiyo nitakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Hata wewe yamkini una udhuru na umeshasikia sauti ya Mungu akisema ya kwamba utumike, lakini una udhuru. Mungu ana kawaida hii. Hata hilo niliseme kwa wazi kabisa ya kwamba Mungu ana kawaida hii. Anapomtuma mtu ni kwamba huwa hamwachi aende peke yake, yeye anaenda pamoja na yeye na kufanya hiyo kazi pamoja na yeye, kama ambavyo alifanya kwa Musa mtumishi wake. Amen. Mambo yakatike. Israeli wakajikuta ya kwamba wanatolewa mikononi mwa Farao na katika nyumba ya utumwa ambayo walikuwemo ndani yake kwa miaka ile ipatayo 430 kama neno la Mungu linavyosema. Amen. Wakatoka kwa neema yake Mungu. Mungu aliwezesha. Mungu aliwezesha. Sasa itakuwaje? Mungu anasema mwenyewe nitafanya ABC. Kama ambavyo hata leo tunasoma, tumekuwa tukiendelea nalo. Kuna yale mapigo Mungu mwenyewe aliachilia ili ya kwamba Farao hatimaye moyo wake uyeyuke, ulainike, awaachie Israeli watoke mikononi mwake, watoke nchini Misri, watoke katika nyumba ya utumwa na waendelee na safari kwenda katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Ashukuriwe Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Bwana asifiwe. Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Na Mungu akisema hapana, hakuna wa kusema ndio. Amen. Na ametufanya sisi kuwa mateka wake. He made us his. Amen. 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 Ametufanya sisi kuwa mateka wake. Hilo linakaa vile vile. Haturudi na hatutarudi. Shetani aliye tu. Yeah, he made us to be his captives. He made us his captives. Ametufanya kuwa mateka wake. Litabaki hilo. Shetani wanatamani mfanye mateka huyu baba, huyu mama, huyu kijana wa kiume, huyu binti, huyu mtoto naye itambua, huyu mzee nimfanye kuwa mateka. Lakini Mungu ametuokoa, tuko kwenye mikono salama. Hebu sema niko kwenye mikono salama. Sema niko kwenye mikono salama, mikono ya Mungu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Musa ya udhuru wake ambao ulikuwa nao, Mungu akasema nitakuwa na wewe. Mungu anapomtuma mtu anakwenda pamoja naye, akiridhia, akisema I'm ready to do so, ni tayari kufanya hilo ambalo Mungu nataka nifanye. Mungu anaungana naye huko anakoelekea, Mungu anakwenda pamoja naye ili ya kwamba akafanye hicho pamoja na yeye, na mambo yanakaa vizuri kwa jina la Yesu. Amen. Hata wokovu ni vile tulipokubali kuokoka, hatuachi peke yetu tujiendeshe wenyewe. Yuko tayari kutuokoa kile inapoitwa leo, kutulinda kile inapoitwa leo, kutupigania kile inapoitwa leo, kutuvusha kile inapoitwa leo. Na shetani anabaki wa kushindwa na zaidi ya kushindwa, sisi tunabaki washindi na zaidi ya washindi. We are more than the conquerors in Jesus name. Tu zaidi ya washindi kwa jina la Yesu. Chukua hilo. Amen. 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 Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa pili ni Gideon, labda watatu tutamwacha, tutamalizia siku nyingine, ili ya kwamba kabla haijafika saa 6:30.
Ndio nimemaliza mahubiri haya, na nikiacha kipengele kimoja au kifungu kimoja inakuwa sio shida, tutaendelea nacho wakati mwingine. Sio nihubiri kana kwamba haitatokea mimi kusimama na kuhubiri tena. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, Gideon katika Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza, utaruka utasoma wa 14 hadi wa 16. Ya. Hebu mtu atusomee. Ndugu Muhehe, tusomee hiyo Waamuzi 6 mstari wa kwanza, alafu ruka kasome wa 14 hadi wa 16. Labda hilo litakuwa la mwisho leo. Waamuzi sura ya 6, kwa ambao Kiswahili sio lugha yao, tuna lugha pia ambayo ilikuja nchini kupitia meli au ndege. Waamuzi, Judges. Nafikiri una Biblia ya Kiingereza na unatoka nje ya nchi hii. Zambia, Malawi, wapi huko? Ya, Waamuzi 6 mstari wa kwanza, ruka kasome wa 14 hadi wa 16. Yatakuwa ni maandiko yetu ya mwisho katika siku ya leo, mengine siku nyingine.
Amina. Nasoma jina la Yesu katika Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za Mungu, mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midian muda wa miaka 7. Mstari wa 14
hadi wa 16, mistari mitatu hapo.
Hadi wa 16. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? Mstari wa 15. Akamwambia, Ee Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. 16. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi watarajiwa, wachungaji wenzangu watarajiwa, wainjilisti, wengine ni maaskofu, wengine ni walimu wazuri wa neno la Mungu. Mungu atakutoa katika ngazi ulionayo na utapanda kwenda kwenye ngazi nyingine, kama mtu ambaye una kitu kinaitwa specific call, wito maalumu kwa ajili ya kazi maalumu ya Mungu ambayo ndio kuchunga, uinjilisti na mengineyo mengi tu. Sasa Mungu anasema hivi ya kwamba yeye atakuwa pamoja na wewe. Na sauti hiyo kama umeshaisikia, asante kwa Bwana. Na kama hujaisikia, kadiri unavyoendelea kumuishia Mungu na kumuomba sana maishani mwako, hao waombaji wanaojikutanisha na Mungu kupitia maombi yao, ndio mara nyingi wanafika mahali kabisa kabisa Mungu anasema ngoja sasa niachilie kitu ndani ya mtu huyu, ili ya kwamba mwisho wa yote aweze kunitumikia akiwa na wito maalumu maalumu. Amen. Kwa hiyo ndio hakuna haja ya kuwa na udhuru. Amen. Hakuna haja ya kuwa na ile excuse kwamba siwezi, hiyo kazi ni ya Mungu mwenyewe. Atafanya pamoja na wewe, atakufanikisha, utashuhudia mambo makubwa na ya ajabu katika utumishi wako. Amen. Na wewe wala usiangalie ya kwamba sasa mimi nikienda si itakuwaje, itakuwaje. Mungu anakuita wewe kama wewe. Kila mtu Mungu huwa anamuita yeye kama yeye.
Amen. Wewe usije ukafikiria kwamba unaweza ukakutana na ABC, huduma kazi ya Mungu ni ngumu sana. Mungu umuita mtu yeye kama yeye atafanya pamoja na wewe. Kwa hiyo cha kufanya kama ambavyo yeye mwenyewe Mungu anajisema ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe ili ya kwamba ni kuokoe, ili nifanye kazi pamoja na wewe na hao watu ambao unataka uwatoe mikononi mwa watesi wao, mimi nitasimama pamoja na wewe. Hilo litatekelezeka kwa jina la Yesu. Kama ambavyo wokovu unatimia, unatekelezeka, unakuta watu wanamkubali Yesu. Walikuwa ni prostitutes wa kutupwa kabisa kabisa, waliishi maisha ambayo yani ni machafu, ni mabaya, lakini baada ya kukubali kuokoka wanaishi wakiwa mikononi mwa Mungu. Mungu anawapigania, anawatendea mambo makubwa, anawawezesha kuishi maisha matakatifu. Hata utumishi nao ni vivyo hivyo, ya kwamba mtu anapokuwa amekubali, ameitwa na Mungu, hatakiwi kuwa na udhuru, na anapokuwa amekubali, basi Mungu anakwenda pamoja naye akifanya kazi pamoja na yeye mtu huyo. Alafu unaweza ukajishangaa ya kwamba hivi ni mimi yule yule kweli au ni mtu mwingine? Ndio, ni wewe mwenyewe kwa sababu umetii. Mungu naye anasema ya kwamba lazima asimame pamoja na wewe, asimame upande wako, akutumie kwa viwango vikubwa kuliko kawaida. Wengine udhuru wetu tulikuwa tunasema si hata kuongea. Musa anaweza kawa ni bora kuliko Mbalinga. Mbalinga alikuwa hawezi kuongea, hajui kuongea, amejaa aibu, na akiongea hata ndani ya dakika 2 ameshachoka, hawezi kuendelea kufanya chochote kile. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa na udhuru kwa habari ya utumishi. Mungu aliponiokoa, wakati anasema na mimi kwa habari ya utumishi, nikawa na kwa kweli najitathmini, najiangalia mara tatu tatu, Mungu, inawezekana kweli? Nikaona kukaripiwa. Mungu akapenyeza ndani yangu kukaripiwa, kukaripiwa. Nilipokubali tu kwamba basi Mungu wa mbingu na nchi, mapenzi yako yatimizwe. Kipindi fulani nikamwambia Mungu ya kwamba kwa sababu ninasikia kufyeka misitu, basi Mungu, kanisani kwangu pale Galilaya Temple ya nikamwomba baba yangu wa kiroho ya kwamba kila Jumatano baada ya shughuli zangu ninaomba nisiwe nafika ibadani, niruhusu tu kwa amani zote ya kwamba niende mitaani, kwa sababu nasikia wito kwa nguvu sana kwamba nimtumikie Mungu. Naomba unikubali mtumishi wa Mungu ya kwamba nisije, badala ya kwenda nyumbani mwa Bwana niende mitaani, na ninaomba ile megaphone speaker hivi, horn speaker ya horn speaker, naomba niwe naenda nayo basi mitaani huko kuhubiri. Yani kabisa, pamoja na udhuru niliokuwa nao, mimi siwezi hiki wala kile. Nilimshangaa Mungu, nasimama na hubiri, mwisho wa siku naita watu wa kuokoka. Unashangaa hao wanapiga hatua, wanasema tuko tayari na sisi kuokoka. Haya, pigeni magoti Mandazi Road pale chini tu kwenye maudongo udongo, michanga michanga, unasikia mtu amekata, amepiga magoti, naanza kumuongoza sala ya toba pale. Bwana asifiwe. Nilikuwa naona ni gumu, siwezi Bwana, lakini niliposema niko tayari, Mungu akawa tayari kwenda pamoja na mimi, akafanya kazi yake pamoja na mimi. Namshukuru Mungu kwa hilo. Niliwahi kuchunga miaka karibu miwili hivi mahali fulani hivi kabla ya kanisa la Moroko. Namshukuru Mungu kwamba nilipokuwa nachunga huko nako mitaani, kamji kale kote kanaitwa Mikocheni A, nilikafyeka kote. Kwa hiyo nilikuwa nahubiri ndani, lakini pia ungeweza kulikuta mitaani. Namshukuru Mungu pamoja na kwamba nilikuwa moga moga, sijui kuongea, Mungu mwenyewe baada ya kuona ya kwamba nimekubali, basi akaachilia kitu ndani yangu. Muda hautoshi, mengine siku nyingine jamani. Siku nyingine nazo sizipo na mtanikubali nisimame tena niwahubirie, basi mengine iwe siku nyingine. Bwana asifiwe. Mungu aliona vema watie moyo kwa neno hili. Yamkini hatuna kitu maalum. Mara nyingine tukisema tuna jambo maalum, wengine wanasema labda kuna tangazo la uchumba. Mlichokipata kwenye ibada hii ni zaidi ya tangazo la uchumba. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kuna uchumba moja tu ambao tulishautangaza tarehe 26 mwezi wa 9 ndoa itafungwa.
Na kama hujamalizia mchango, malizia kama ambavyo mchungaji wako, mimi nimemaliza, sidaiwi, na wewe malizia kwa jina la Yesu. Amina, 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 amen. Hayo mengine siku nyingine. Hebu tu niishie hapo, tusaidiane tu. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, uliye mwema, uliye mwaminifu, hakuna mwingine Bwana Yesu aliye kama wewe Bwana. Jina lako lihimidiwe, jina lako libarikiwe, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru mno, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima nena kwenye kinywa cha mtumishi wako, e Bwana, nasi watoto wako tumepokea kwa shukrani. Tunakushukuru mno, tunakutukuza, tunakuinua Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Sante kwa yote Bwana yaliyofanyika mahali hapa Bwana Yesu, kwenye ibada hii e Bwana, tunakushukuru mno katika jina la Yesu Kristo, maana tumeyapokea yote Bwana, maana imekuwa yetu Jehova, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Nasi Bwana Yesu, jina lako Baba lihimidiwe Bwana Yesu, jina lako litukuzwe katika jina lako Yesu Kristo. Tazama e Baba, nawaleta Mfalme watumishi wako wote ambao tazama wameingia Jehova kwenye nyumba yako, kwenye madhabahu hii, kwenye hekalu lako e Bwana, kila mmoja mmoja anahitaji lake Bwana Yesu, nami nakuomba na kusihi Bwana, shughulika na kila mmoja mmoja Bwana, shughulika Yesu, Bwana shughulika. Aliye mgonjwa Yesu mguse, Bwana mponye, akae mzima, mwenye afya njema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yule ambaye Bwana Yesu anapita kwenye changamoto, anapita kwenye nyakati ngumu, e Bwana jemedari, kajibu Baba, kamtendee, kamkwamue Bwana kwa jina la Yesu, kamkwamue Bwana kila vizingiti vyote Bwana tunaviharibu kwa jina la Yesu, kila magonjwa, kila changamoto e Bwana tunaziharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanisa lako Bwana kalitete, kanisa lako Bwana kalifunike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ambao Bwana hawana kazi, Bwana jemedari, tutende Bwana, tutende Bwana Yesu, ile milango yao yote Bwana Yesu Nazareti tunaifungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wenye uhitaji Baba, wanahitaji Mfalme, ili wapate mitaji, wafanye biashara. Ee Bwana Yesu Kristo, watende wote, wabariki Baba watumishi wako hawa, wabariki Bwana. Nami Bwana Yesu nimepewa nafasi kutamka baraka, natamka baraka kwa kila moja moja, natamka baraka ndani ya kazi zao, natamka baraka ndani ya familia zao, natamka baraka kwenye utumishi wao kwa jina la Yesu. Nami natamka neno hili kwa ajili Baba ya mtumishi wako aliyesimama kunena Baba siri zako. E Bwana, endelea kumtendea, endelea kumgusa, endelea kuimarisha, endelea kumlinda kwa jina la Yesu. Kila malipizi, kila visasi, kila vita, kila mishale, kila majaribu, kila zote ambazo Baba zinatuma na maadui hazina mamlaka, tunatengua bali Bwana ulinzi wako umfunike, umfunike, mwatamie, mwatamie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, asante katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, naomba na kuamini, amen.
Haya, wanasubiri waone kwamba mchungaji wao.